Miezi mitatu nimekuwa bungeni miezi mitatu nikisoma mafaili pamoja na kompyuta, kila miswada iliyokuwa inatumwa ya sheria. Tumebadilisha sheria ya sukari. Hapo katikati sukari ilileta changamoto kubwa sana hapa nchini. Tumebadilisha ile sheria. Matumaini yetu sisi kama wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria tuliyoipitisha itakuwa mwarobaini kwenye maisha yetu. Lakini bajeti kwa ujumla, naomba nitaje haraka haraka kulingana na muda, kwa vile umetuishia na mwenzangu nisimnyime raha, ametoka mbali kunisindikiza. Tumepitisha trilioni 49 bajeti yote ya serikali. Tumeipanga bajeti kwa umakini mkubwa, na mimi kama kijana shupavu wa kijeshi na huwa nafuatilia bajeti iliyopita na ijayo, na ndio maana huwa nagombana sana na mawaziri. Katika wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niliwahi kulishauri bunge na mpaka sasa hivi hicho kitu kinafanyiwa kazi, kwa kuwa nchi yetu kila tukipitisha bajeti kunakuwa na watu wajanja wajanja wanatuibia kodi za wananchi. Nilishauri ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuwe na sheria ya kunyonga watu ili kusudi waziogope pesa zenu ambazo mnalipa tozo, mnalipa kodi pamoja na mambo mengine. Tulifikia hesabu wabunge 68 wale walioiunga hoja mkono, na mpaka sasa hivi naendelea kuwashawishi hawa wabunge ili tupitishe hiyo sheria. Mpaka jana tumefika 204 ambao tunaunga mkono hiyo sheria ya kunyonga. Kwa kuwa Tanzania hatujawahi kunyonga. Mimi nilienda China mwaka jana nikajifunza, nikakaa na wabunge wa kule, nikawauliza kwa nini ninyi mnafanikiwa China? Nikaona watu ni waoga kufa kuliko maelezo. Kwa hiyo nimejifunza China, nimeleta hapa Tanzania hiyo sheria, na mimi huwa siogopi kuzungumza popote pale. Kwa hiyo matumaini yangu tutaenda kufanya mabadiliko makubwa katika bajeti hii tuliyopitisha ya trilioni 49. Na mimi niko sharp kwenye migao. Nataka niwaambieni wananchi wa Mbogwe, yajayo yanafurahisha. Kuna barabara kilomita 102 ambazo wameshalizia serikali ya Tanzania. Hizo barabara zitaletwa, zitakuja kwenu waheshimiwa madiwani. Sina muda wa kuanza kutaja barabara moja baada ya nyingine. Nataka nikwambie mwenyekiti wa halmashauri ya Mbogwe, hesabu zote toka niingie madarakani, tena toka ifunguliwe hii halmashauri ya Mbogwe ninazo mpaka sasa hivi, nimeprint bank statement wilaya ya Mbogwe, kwa vile mimi ni mwakilishi wenu, mliniamini kule, na mimi huwa sipendi kusimamia kitu ambacho sikijui. Nimekuja navyo na nitafanya ziara kwenye jimbo hili mwezi huu. Nimewaita madiwani ili kusudi tuje tushauriane, na sasa hivi tunaelekea dakika za majeruhi, tusije tukaumizana huko mwisho wa safari. Tunahitaji kujua kodi zinazolipwa na wananchi zinafanya kazi gani, lakini zipo changamoto ndogo ndogo huwa nazimaliza wakati mwingine kiaina. Unakuta rais ametoa mradi ambao unajitegemea, unakuta mwananchi tena anashirikishwa kuchangishwa pesa, ambapo rais ameshatoa pesa inayokamilika. Nataka niwaambieni wananchi wa Mbogwe, Wasukuma wenzangu na Wasumbwa pamoja na kabila zingine zilizopo hapa, kwa kuwa mliniamini mwaka 2020, endeleeni kuniamini. Mimi siwezi nikasimama popote pale kupinga maendeleo. Mimi ninapokataa jambo, ina maana nina ushahidi, nina kidhibitisho. Yapo maeneo nimefika nikakataa michango kwa sababu niliona haki hapa haitendeki, na sasa hivi nitaendelea kukataa kama nikikuta mradi ambao niko nao kwenye begi unakamilika. Kwa maana hiyo tuvumiliane. Ndugu zanguni wana Mbogwe, kata ya Nyakafulu, Mheshimiwa diwani wa hapa umezungumza, umepokea pesa nyingi na mimi nimeiandika. Lakini pia nataka niwaambie umma huu, kwa kuwa mimi natokana na kata hii, familia yangu iko hapa, nimejifunzia maisha hapa, sitafanya makosa, na nikifanya makosa kidogo sana, wazazi wangu naomba muwe karibu kuweza kunishauri, kwa sababu yawezekana nikawa nawapeleka spidi ambayo haipo. Lakini nataka niweke angalizo, kwa kuwa sasa hivi tuko kwenye dakika za majeruhi, na hivi karibuni serikali itatangaza daftari la kujiandikisha ili umchague unayempenda. Na mimi sio mwanachama Sio tapeli wa kukushawishi uchague mtu ambaye humpendi. Nendeni mkajiandikishe pale litakapotangaza daftari tu la kujiandikisha. Epukeni wanasiasa matapeli, maana nimekuwa kwenye siasa muda mrefu, leo ni miaka 12 sasa. Wapo maajenti wa kwenye siasa wanajua kuunganisha maneno na kuchonganisha, na mimi nataka niongee, nitadili nao kwa sababu niko madarakani, sina wasiwasi, najiamini na ninajua naongoza wananchi wanaonipenda.
Niwaambie ndugu zangu, kero haziwezi zikaisha siku moja. Na kupongeza mheshimiwa mbunge, nimejifunza mambo. Unatoa nafasi ya kusikiliza kero za wananchi wako. Ubarikiwe sana mzee. Sio kila mbunge anafanya kama wewe, wengine hawafanyi. Kwanza kuna wengine hata mbunge hawamjui sura yake, toka walivyomchagua wanakuja kumuona siku ya kumpigia tena kura mara nyingine. Huyu mbunge anafaa mumuongeze mitano mingine. Muongeze mingapi? Mitano kwa Maganga. Mingapi? Mitano kwa Maganga. Niwaambie, kosa mtakalolifanya au mkisubutu kulifanya ni kubadilisha wabunge mara kwa mara. Mara mmeweka huyu, mwakani mnatoa mnaweka huyu, mtajikuta hata malengo yenu yanakushindwa kutimia. Mtu aliyoanzisha anaanza kujua, nyie mnashusha mnaweka mwingine, anaenda kujifundisha. Mtakuwa mnapeleka wabunge wa kujifundisha kila siku. Huyu Maganga amekuwa mwanafunzi mzuri, ameweza kumaster haraka bungeni. Sasa mumuongeze miaka mingine mingapi? Mingapi? Mitano kwa Maganga, mitano kwa, nataka nisikie, siwasikii. Mitano kwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.